Kuhusu Dr. Mwaka, kuhusu picha zake ambazo zimesambaa na wake zake ambazo yuko wazi, wake zake wapo vichwa wazi na mikono wazi na shingo kwa wazi. Kwa sababu Dr. Mwaka nahisi ni Muislamu na najua ni Muislamu na wake zake wote ni Waislamu na ameoa kwa ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Dr. Mwaka alipojitangaza kwamba na wake wawili na watatu kuendelea na kufanya na kuwa wanaishi kwa amani, ile kusema kweli kuna ametekeleza suna ya kuoa wake wawili na kuendelea, lakini anayowafanya sasa hivi si suna na ni kinyume na maadili ya Kiislamu. Na hao wake ni kama vile kujidhalilisha, kwa sababu mwanamke hawezi kukaa kichwa wazi na mwanamke hawezi kupiga picha ikiwa mikono iko wazi na shingo ziko wazi. Na sasa hivi hizo picha ziko mitandaoni. Sasa nakuta kama Dr. Mwaka anawadhalilisha wake zake. Kwa hiyo Dr. Mwaka anatakiwa awastiri wake zake, awaambie wavae mavazi ya heshima. Maana niliona walienda radio fulani wakati wanahojiwa walikuwa wamevaa ushungi, wamejistiri, lakini nashangaa wako chumbani wanakaa vichwa wazi na wanapiga picha zinasambaa. Kwa hiyo hilo la Dr. Mwaka alikubaliwi. Dr. Mwaka naomba jirekebishe na wastiri wake zako, wafundishe maadili ya kidini na waweze kuvaa mavazi mazuri, wasipige picha wakiwa uchi. Maana hapo wako uchi, unawadhalilisha wake au ni watoto, umeoa wake watoto wa watu, umeweka ndani mwako, sasa unapiga picha uchi, mabega wazi, mikono wazi. Kesho na kesho kutwa utawaacha wewe, wataolewa na mwanaume mwingine. Je, yule mwanaume atakayewaoa atakuwa hataki picha kama hizo? Unaona kama umewadhalilisha wanawake. Kwa hiyo kwa maadili hayo Dr. Mwaka haupo ndani ya dini, wacha kabisa na usirudie. Wastiri wake zako. Na ama hili la vijana wanaomsupport katika mitandao kuona kama anafaidi, huo ni uelewa duni, kwa sababu hakuna kufaidi kwa jambo kama hilo. Ama itakuwa yeye anashawishi vijana wengi pia wafanye hivyo, kwa inakuwa ni nje ya sunna. Sunna ni kuoa mwanamke mmoja, wawili, watatu, wanne mwisho, lakini wote wawe katika maadili ya kidini. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema kwa mfano, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa hiyo fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kwa sababu Dr. Mwaka umeoa wanawake wawili, lakini wanawake hao wanatakiwa wafundishe dini, waswali, wafunge, wajistiri mikono, wajistiri vichwa. Lakini hivyo unavyofanya kuwapiga picha na kuwaposti katika mitandao, hivyo ni kuwadhalilisha wake zako. Naomba wanawake wa Dr. Mwaka fahamuni kama mwadhalilishwa. Mastaa ambao ndoa zao nyingi huwa hazidumu. Mastaa ndoa zao huwa hazidumu kwa sababu lile wanapokuwa wanafunga ndoa unakuta wanatafuta jambo la kutrend katika mitandao. Sio kwamba ni kitu ambacho wanakidhamiria, wanakikusudia kama hiki ninachokifanya ni sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza na Mwenyezi Mungu ametaka sisi tuoane, tuishi na tuvumiliane. Lakini wao wanafanya jambo ambalo likisha trend katika mitandao, fulani kaoa, fulani kaoa, likishapotea anaacha ili itrend tena katika mitandao kwamba ameacha. Kwa akija kuoa ina trend tena ameoa. Kwa hiyo ni mchezo ambao wanafanya wasanii. Kwa hiyo wasanii si kama wanajua umuhimu wa kuoa ama kuoana. Kwa hiyo jambo la ndoa ni jambo la heshima, ni jambo tukufu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia na analipenda sana. Sisi vijana wa Kiislamu tuoane na tuvumiliane katika shida na raha. Lakini hili la kwamba mastaa wanaoana kisha baada ya wiki 2 wanaachana ama mwezi wanaachana ni jambo pia ambalo halikubaliki, kwa sababu wanafanya skendo katika dini. Kwa hiyo katika mtizamo wa watu wanaona kama ni jambo ambalo wametekeleza suna, lakini kumbe ile suna ndani ya mioyo yao hamna nia hiyo kwamba wafanye kitu ambacho chenye kudumu. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu ambalo watu wanatakiwa walifahamu na Watanzania wafahamu. Jambo la corona limeathiri biashara zangu nyingi sana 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 sana, na sio biashara zangu tu, biashara za Watanzania wengi, kwa sababu wengine walikuwa wakitegemea pesa za kigeni zingie nchini, ama anafanya biashara na watu wa nje. Kwa mfano mimi kwa nimeagiza mizigo yangu Nairobi, imekatalia Mombasa hapa, haiwezi kusafirishwa, haiwezi kuvuka. Umeona? Kwa hiyo kusema kweli gonjwa la corona limeathiri kiasi kikubwa sana. Cha muhimu tu ni sisi Watanzania tuzidi ili kusudi biashara zetu Tuendeleze biashara zetu, lazima tufate maagizo na masharti kwamba tunawe kwa mara kwa mara, tusipeane mikono. Ama ukipeana na mkono na mtu lazima pia unawe, lakini si vizuri kupeana na mkono pasi na sababu katika kipindi hiki. Kwa jambo la corona limeathiri biashara kubwa sana na linashusha uchumi wa nchi. Kwa tujitahidi sana kujilinda na kuwalinda watoto wetu na familia zetu. Kwa corona kusema kweli imekuwa ni janga la kitaifa. Corona ni janga la kitaifa. Corona ni janga la kitaifa. Tujilinde na corona. Na katika kipindi hiki kigumu cha corona, gonjwa ambalo limesambaa duniani kote, wito wangu kwa wasanii wa Bongo Flava ambao wametegemea maisha yao ni kutegemea show. Sasa sijui kuna kimbembe hapo kweli kweli. Tujitahidi kuwa na future ya maisha mengine, tusitegemee maisha ya show tu. Kuna kesho na kesho kutwa. Licha ya ugonjwa wa corona unaweza kupata ajali ukavunjika mguu, unategemea show tu. Tujaribu kufanya biashara mbalimbali kama wenzetu wanavyofanya baadhi ya wasanii wengine, wanatengeneza wanaweka perfume, mara karanga, mara nini. Kwa wasanii ambao hamna biashara yoyote, tujitahidi kuwa na future ya maisha mengine tena, kuweka biashara. Kuna changamoto sasa hivi kusema kweli, changamoto maana simu naziona nyingi sana kwangu mimi. Ustaz Juma, Ustaz Juma Msoma, Ustaz Juma. Sasa na mimi nikiona hivi na mute simu yangu. Kwa jamani, tubadilike. Corona iwe ni fundisho kwetu sisi. Corona iwe ni fundisho kwetu sisi kimaisha na kujilinda na usafi. Hata kama corona ikiendelea, usafi uendelee vile vile, kwa sababu ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha kuwa ni wasafi. Almuslimu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifun. Muislamu ni msafi, jitakasheni, jisafisheni. Hakika mambo yalivyo, hakuna atakayeingia peponi ila msafi. Usafi hapa kuna namna mbili: usafi wa moyo, usiwe na hasadi, usiwe na mambo machafu katika moyo wako, usiwe na mambo mabaya mabaya, alafu na mwili wa dhahiri. Kwa lazima tuwe makini.